Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Pastor Joel. Nimeshiriki na wewe, nimekushirikisha somo hili la udanganyifu ulioko katika mafundisho ya utoaji. Sasa doctrine hii ina matatizo mengi kwa sababu wale wanaofundisha mlengo wa utoaji wa fungu la kumi kwa mujibu wa Agano la Kale wana mistari wanayoisimamia. Sasa kuna mstari mmoja ambao ni ndio unaotengeneza nguvu sana ya kusimamia. Sasa ningependa tujadili nao vizuri tuone kama umekaaje. Lakini fundisho hili la utoaji wa fungu la kumi watu wengi wamelichukulia vibaya, na ukilifuatilia vizuri kabisa na ndio limesambaa kwenye makanisa mengi. Wachungaji tunafika mahali pa kusema kama mtu analipwa milioni 2 basi 200,000 sio za kwake, ni za Bwana. Na mpaka watu wengine wamefika mahali pa kusema hata ukichukua mkopo, let's say umechukua mkopo wa milioni 20, basi milioni 2 sio za kwako, ni za Bwana. Unapaswa ukichukua mkopo, unapaswa moja kwa moja uchukue hiyo milioni 2 uende ukaitoe. Na mafundisho haya hayana neema ndani yake, huwa yanaambatana na matisho ya kwamba usipotoa Mungu, amini, usipotoa utakuwa umemwibia Bwana na Bwana atakulaani na hutabarikiwa. Hiyo ni sehemu ya Mungu. Sasa inakosa nguvu ya kulipeleka hili fundisho ndani ya Agano Jipya, na hili fundisho halina mamlaka hiyo kwa sababu utoaji wa fungu la kumi nguvu yake ulianzia katika Bwana kuwatenga kabila la Lawi, akawafanya kuwa sehemu yake, akawanyima urithi ule wa kuonekana, akasema yeye ndio urithi wao. Na kuchukuliwa kwa kabila la Lawi kulichukuliwa kwa maana hii ya kwamba Mungu alidai ya kwamba kila mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza anayezaliwa, yeye alipaswa kuwa ni mali ya Bwana. Sasa ili kumkomboa, Mungu akaamua kuchukua kabila zima la Lawi ili mali ile ya kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza uliyemzaa nyumbani mwako, yeye awe ni ile mali uachie Walawi ndio iwe urithi wao, kwa sababu wewe umechukua mzaliwa wako wa kwanza, amekuwa mali yako. Kwa hiyo fungu la kumi asili yake kabisa linaitwa redemption money, redemption money or redemption sacrifice, kwamba ambalo linalomfanya mtoto wa kwanza anayezaliwa kwenye nyumba yoyote ya Kiisraeli asizaliwe biologically, anakuwa amezaliwa legally, anakuwa a legal child, not a biological child. Why? Was redeemed from the Lord, kwamba ulimkomboa kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo fungu la kumi likaanza pale, Walawi ndio wakaanza pale kupata nguvu, na fungu la kumi likawa ni chakula cha Walawi, lakini nguvu yake ilianzia pale. Sasa ukilirudisha swala la fungu la kumi ukasema kwa sababu Ibrahimu alitoa fungu la kumi, hilo andiko liko katika Mwanzo, watu wengi wanajitetea na hilo, wanaofundisha na kulazimishia watu kutoa, wanajitetea wanasema, nitalisoma, liko katika Mwanzo sura ile ya 14 mle mstari wa 17 na kuendelea, inasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Angalia mstari wa 18, anasema na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe na Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu, angalia ili neno inasema, Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Mfalme akampa fungu la kumi la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeamua Nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, naye ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu, isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkolo na Mamre, na watwae wao sehemu zao. Sasa watu wengi wana tabia ya kunukuu maandiko na kuyakatakata ili yafae wanachotaka kuwavalisha nacho watu, ili wawape pesa, wawatoe hela. Nasema Bwana anasema hujamtolea fungu la kumi. Twende taratibu. Ibrahimu ndiyo kweli alitoa fungu la kumi, lakini alitoa kama alivyokuwa anapenda yeye moyoni mwake. Alimpa Melkizedeki kuhani mkuu, kuhani wa Salemu, kuhani mkuu, kuhani wa Mungu aliye juu. Sasa utoaji wa fungu la kumi wa Agano Jipya unapaswa uwe wa ukuhani tofauti tofauti na ule ukuhani wa Kilawi. Hatuwezi kulifanya andiko la Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 likawa na mashiko sehemu ya kusimamia, kwa sababu hatutakuwa tunalitendea haki. Linasema hivi, ukisoma ule mstari wa 18 na kuendelea, anasema hivi: Abraham alichukua fungu la kumi la vile vitu akampa Melkizedeki. Sasa swali langu ambalo nataka nikuachie changamoto ni hii. Tafuta ujue 9 ya 10 Ibrahimu alimpa nani? Ndio utajua sasa kwamba je, fungu la kumi unapaswa ulitoeje? Kama Ibrahimu alichukua fungu la kumi akampa Melkizedeki, 9 ya 10 alimrudishia mfalme wa Sodoma. Kwa nini na wewe usitoe fungu la kumi? Baada ya kutoa fungu la kumi ukampa Melkizedeki wako ambaye ni mchungaji wako, basi chukua 9 ya 10 kaigawe mtaani, kwa sababu kule ndiko aliko mfalme wa Sodoma, kamrudishie yeye. Huwezi ukalijengea fundisho andiko hilo. Kwa hiyo fundisho la utoaji wa fungu la kumi kwa mujibu wa sheria ya Musa bado linakosa mashiko. Mimi nakushauri, mtolee Mungu, utaona tofauti. Mtolee Mungu kwa mujibu wa Agano Jipya. Toa kama moyo wako unavyopenda. Unatoa fungu gani ni wewe mwenyewe. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Amen.